Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Nurul Furqan fi Ta'lim Lughati al-Quran lighairi an-natiqina biha. Leo tupo katika darsa nambari 2, ad-darsu thani, somo la pili, hiwaru dukhuli lfasli walkhuruji minhu. Hiwaru dukhuli lfasli, mazungumzo ya kuingia darasani, walkhuruji minhu, na kutoka humo, maana humo darasani. Hiwaru dukhuli lmuallimi lfasli, mazungumzo ya kuingia mwalimu darasani. Alustadhu, ustadhi ambaye ndo mwalimu, atulabu, wanafunzi. Alustadh anasema assalamu alaikum wa rahmatullah, amani iwe juu yenu na rehma za Allah. Atulabu, wanafunzi wanajibu wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amani iwe juu yenu na rehma za Allah na baraka zake, na juu yenu amani na rehma za Allah na baraka zake. Ahlan wa sahlan ya ustadh, karibu ewe ustadh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, nimekaribia, kwamba ustadh ndo anawajibu wanafunzi baada ya kumkaribisha. Ahlan wa sahlan ya ustadh, karibu ewe ustadh. Ustadh anajibu ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, nimekaribia. Kaifa halukum, vipi hali zenu? Tulabu, wanafunzi anajibu alhamdulillah nahnu bikhair wa anta. Alhamdulillah, kwamba sifa njema nastahiki Allah, nahnu bikhair, sisi ni wazuri wazima safi. Wa anta, na wewe. Alhamdulillah ana bikhair, sifa njema kadhalika nastahiki Allah, mimi nipo poa, nipo vizuri. Tafadhalu ijlisu, tafadhalini kaeni. Shukran ya ustadh, shukrani ewe ustadh. Hiwaru khuruji almuallimi min alfasli, mazungumzo ya kutoka mwalimu darasani. Ustadh at-tullab. Ustadh anasema ila liqa, bai au baini, anasema nawaaga, yani ila liqa. Wanafunzi wanasema maa salamati, kwa heri, yani pamoja na amani. Kusema maa salamati, kwa heri, sawa. Maa salamati yani kwa heri, lakini usema maa salama, pamoja na amani. Kwa hiyo katika lafzi za kuagana tumezoea hivyo, kwa heri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Idhnu khuruji talibi min alfasli, idhni ya kutoka mwanafunzi darasani. Atalibu, mwanafunzi wa kiume. Atalibatu, mwanafunzi wa kike. Alustadh. Talib, mwanafunzi anasema ismah li bidhahabi ila alhammami ya ustadh. Ismah li, niruhusu mimi, bidhahabi, kuenda, ila alhammam, chooni, ya ustadh, ewe ustadh. Ustadh anamwambia mwanafunzi akiwa wa kiume tafadhal, na kama mwanamke ataambia tafadhali, yani katika matamshi ya kujibia, yani kama vile yani ni lafdhi la kukubali hiyo ruhusa. Kwa tafadhali, sawa, ina shida, inakuwa hivyo. Kwa sema shukran, yani shukran, mwanafunzi anasema shukran, afu huku mwalimu anasema afwan. Afwan ni sawa, japo mara nyingine afwan, neno afwan linatumika kama samahani, lakini muda mwingine neno afwan linatumika kuwa ni sawa. Kwa kama hapa imetumika neno afwan kuwa ni nini? Kuwa ni sawa. Kwa muda mwingine inabadilika kwa mujibu wa mazungumzo. Idhnu dukhuli talibi alfasli, kipengele namba 4, idhni ya kuingia mwanafunzi darasani. At-talibu, at-talibatu, al-ustadh. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ismah li bidukhuli ya ustadh, niruhusu mimi kuingia ewe ustadh. Ustadh anamuuliza aina kunta, ulikuwa wapi?
Kama mwanaume anamuuliza aina kunta, ulikuwa wapi? Kama mwanamke aina kunti, hapo ameleta zote mbili. Aina kunti, ulikuwa wapi? Mwanamke ta unaitia kasra. Mwanafunzi anasema kuntu fil hammam. Kuntu fil hammam, nilikuwa chooni. Au ninasema fil idarati, nilikuwa idarani. Au nasema fi ghurfati almuallimin, nilikuwa katika chumba cha walimu. Au fi ghurfati almuallimat, au nilikuwa katika chumba cha walimu wa kike. Au fil mat'am, au nilikuwa mgawani hotelini, ni sehemu ya kula. Au fil ma'mal, fil ma'mal kazini, ma'mal ni ile sehemu ya kufanyia kazi. Unaona kwa hapo ameziweka hizo zote bana, unachagua yoyote inayonasibiana na hapo. Sema tafallal, kama mwanaume anaambia tafallal, kama mwanamke tafallali. Yani ndio kukubali hiyo ruhusa, yani tafadhali, sawa, haina shida, karibu, ingia. Inakuwa hivyo yani. Nasema mwanafunzi shukran jazilan, shukran sana au shukran nyingi. Sasa shukran jazilan, shukran sana au shukran nyingi. Mwalimu anasema afwan, sawa, upoa, kama tulivyoeleza kuhusiana na neno afwan. Lughatun arabiyatun tarjama, anasema dakhala, ameingia. Dukhulun, uingiaji, ambao dukhulu ndo masdar ya neno dakhala. Kharaja, ametoka. Khurujun, utokaji. Tafallal, ijlisi, kaa, unamwamrisha mwanamke ijlisi, kaa. Ijlis, kaa wewe mwanaume. Ijlisi, kaa wewe mwanamke. Ijlis, kaa wewe mwanamume. Kwa kama mwanamke ijlisi, kaa. Ijlis, kaa wewe mwanaume. Kwa mwanamume au vuti, unaweka sukuni tu ijlis. Kama mwanamke ijlisi, unavuta. Tafallali, mwanamke hapo tafallali, tuambie ijlisu, kaeni nyinyi wengi. Tafallalu, tafadhalini, yani hapo wengi. Tafallalu, yani hii ni katika matamshi yale ya kukubali jambo. Tafallalu. Ma'as salamati, pamoja na amani ambayo tunayesema kwa heri. Ila liqa, ila liqa sema mpaka makutano, ndio tunaagana bye. Dhahaba, ameenda. Dhihabun, uendaji. Ismah li, niruhusu mimi. Shukran jazilan, shukran sana au shukran nyingi. Shukran, shukurani. Aina kunt, ulikuwa wapi? Aina, wapi. Alidaratu, idara. Alhammam, choo au bafu. Ghurfatul muallimin, chumba cha walimu wa kike. Tadribu ala nutqi attai watta, zoezi juu ya kutamka te na te. Kwa hapa tunaitamka te na te katika nukta ya kwanza, ta ikiwa ina fatha na ta kadhalika ikiwa na fatha. Wasema tamrun, tende. Takbirun, takbira. Nasta'inu, nasta'inu, tunataka msaada. Ta, talibun, mwanafunzi. Tairatun, ndege. Rutabun, tende. Rutabun, tende, zile tende ambazo zishaiva tayari laini laini, zile rutab. Hapa ta tunasoma ta ikiwa ina kasra, tinun, tini, ambayo ni aina ya tunda hilo. Tisatun, tisa. Timsahun, mamba. Kadhalika tunaisoma ta ikiwa ina kasra, tinun, udongo. Allatifu, mpole. Batilun, batili. Batili yani ukisema hili jambo ni batili, yani si la sawa, la batili. Tunaisoma te ikiwa ina dhamma, tufahun, epo. Situna, sitini, ambayo ni idadi. Tunatun, samaki. Tuna ni aina ya samaki ambayo inaitwa tuna. Kwa hiyo ni jina la samaki ambayo anaitwa tuna. Hata kama ukienda katika yale maduka ya supermarket, ukaambia kwamba uridu tuna, wanakupa kile kikopo cha yule samaki tuna. Kwa hiyo tuna tu, tuna ambayo ni aina ya samaki, jina lake inaitwa hivyo tuna. Tulabun, ta ikiwa ina dhamma, tulabun, wanafunzi. Tuyuru zinati, ndege wa mapambo. Tuyuru zinati, ndege wa pambo. Au ndege wa mapambo, kwa sababu imekuja kwa jamu. Tuyuru zinati, ndege wa mapambo. Alfutur, Alfutur ni kile chakula cha asubuhi kama tulivyosoma huko, alfutur, kile kifungua kinywa cha asubuhi kile. Hapa tunasoma te ikiwa na sukuni, swalatul witri, swala ya witri. Khatmun muhuri, khatmun muhuri. Ghutratun, kiremba, vile viremba ambao wanajifungia mashekhe mara nyingi vinakuwa rangi nyeupe, ndio inatumika hivyo. Ghutratun, ghutratun, vile viremba vile ambavyo vinafungwa mara nyingi vinatumika neno ghutra katika neno vilemba vile mara nyingi vyeupe vyeupe vile, lakini kama vile vyekundu na rangi nyingine inatumika kuwa shumaghun. Khutbatun, khutba. Batnun, tumbo. Matbakhun, jikoni, sehemu ile ya kupikia. Naam, insha Allahu taala tutaishia hapa, tutakuja kuanzia darsa nambari 3, alfaslu. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.